Moja ya kitu cha muhimu na cha thamani sana duniani ni fedha, na ndio maana hata maandiko yanaunga mkono hii sentensi 10:19 Mhubiri anasema kipengele cha mwisho pale, fedha ni jawabu la mambo yote. Ni kweli Yesu ili afanye kazi zake alihitaji fedha, ndio maana alikuwa na masponsa, mke wa wakili wa Herode Kuza na wakina mama fulani walikuwa wanampa fedha. Ndio maana alikuwa na kamfuko kakutunzia fedha, maana fedha ni jawabu la mambo mengi ambayo Yesu pia aliyahitaji hata kule ndani. Kwa fedha ni ya muhimu sana, ni ya muhimu sana, na haishii hapo tu. Hata Paulo alikuwa na fedha. Ndio maana Matendo 24 kuanzia 24 kushuka chini, Drusila na mume wake gavana au mkuu wa mkoa Felix walimzungusha Paulo wakitaka awape fedha, maana walijua na fedha. Kwa hata watu wa Mungu wakubwa, wainjilisti, wachungaji, wafanyabiashara walimiliki fedha iweze kuwa solution ya baadhi ya mambo au kama grisi ya kusukuma gurudumu la Injili na ufalme wa Mungu mahali pa mahali. Ndio maana penda fedha ndio chanzo cha kila uovu, si fedha. Kwa utagundua fedha ni neutral. Fedha ni neutral. Fedha ni neutral. Fedha ni kama kisu. Mama anaweza katumia kisu katakata vitunguu, nyanya, giligiliani pamoja na green beans na nyama, kaania chakula tu, akatengeza chakula tukala tukafurahi. Fedha hiyo hiyo gaidi anaweza akachukua kisu akachinja watu, akaleta madhara, akachoma watu visu vya tumbo, watu wakafa, utumbo ukatoka. Jambo la kusikitisha kabisa hiki kisu kimeleta. Kwa hiyo ndio fedha. Lakini katika somo la leo, darasa la leo, nataka nikukumbushe kuna wakati ambapo fedha inakoswa thamani. Bilionea mmoja John Henry mwaka 1902 Marekani alipata ajali ya treni akakatwakatwa vibaya sana. Akatoa dau, atakayeweza kuniokolea uhai wangu nitaanza kutoa dau la dola 100,000. Hakuna mtu aliyeweza kufanya, madaktari wote walishindwa kuzuia uhai wake. Ambacho hakujua huyu bilionea kwamba hata kama angetoa fedha zake zote isingeweza kuzuia uhai wake. Aha. Kumbe kuna wakati fedha inakuwa haina thamani. Kuna wakati fedha itakoswa thamani. Kuna mambo fedha haiwezi kusaidia. Kuna mambo fedha haiwezi kutatua. Soma kitabu cha Ufunuo kinasema kuna wakati watu watazitupa fedha zao na kukimbia kujificha, na kukimbia kujificha. Na maandiko matakatifu hayajakaa mbali. Katika kitabu cha Mithali 11 mstari wa 4 kipengele cha kwanza anasema mali hazifaidi kitu siku ya ghadhabu. Anasema mali hazifaidi kitu siku ya ghadhabu. Mithali 11 mstari wa 4. Fedha haitakuwa na sapoti yoyote wakati wa hukumu. Kuna kipindi ambapo utasimama wewe kama ulivyozaliwa, ueleze kuhusu historia ya maisha yako na matendo unayoyatenda sasa. Ni wakati ambapo fedha haitakuwepo. Utasimama kama ulivyotoka tumboni mwa mama yako. Kwa nikukumbushe tu mpendwa, matumizi ya fedha zako yawe ni matumizi yanayokuandaa kwa ajili ya kusimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mwenyezi Mungu. Ni wakati ambapo yakusaidie, wakati utakapokuwa hakuna fedha itakayoweza kuokoa uhai wako. Je, ni nini kitaweza kukusaidia? Ni kwa Yesu, mrudie Yesu. Anasema aniaminie mimi ameshavuka kutoka kwenye hukumu na kuingia katika uzima. Anasema yoyote amwaminie Yesu, yoyote aliyempa Baba, aliyempa Yesu, hata mtupa nje kamwe. Kwa utagundua kitu cha thamani kuliko vitu vyote ulimwenguni si fedha, ni Yesu. Maana kuna wakati ambapo fedha pamoja na umuhimu wake wote itashindwa kutoa majibu ya maisha. Yesu ni njia ya kweli na uzima. Yesu ni majibu ya maisha. Mpokee Yesu, mfanye kuwa Bwana na Mwokozi wako. Mungu akubariki sana.